Ni kawaida yangu ni ile ile kuleteni masomo ambayo yanahusiana na miti na mambo mengi mengi kuhusiana na tiba. Na leo tunaoangalia hapo, huo mti unaitwa mpapatiko au mpapa. Una kazi nyingi sana katika tiba, lakini watu wengi wamezoea kutumika tu kwenye mvuto, lakini hiyo bwana inatibu mpaka maradhi. Na leo hii ndiyo nataka niwape siri hiyo mizizi. Kwanza hiyo mizizi inatibu tatizo la kuharisha. Hiyo mizizi kuharisha damu na kuharisha maji. Lakini hiyo mizizi inatumika kwenye uzazi. Hiyo mizizi inatumika kwenye uzazi tena mizuri sana na inatibu vizuri sana kwa kuchemsha na kunywa. Lakini mpapatiko pia inakwenda kusaidia kwenye mfumo wa kusafisha mkojo kwa mwanamme. Inakwenda kusafisha mkojo kwa mwanamme na kwa mwanamke kwa huo mpapatiko. Lakini hapa sasa kwenye mapenzi, kwenye mambo yetu hapa, mapenzi, biashara na kadhalika. Kwanza, kama mtu unamdai na hataki kukulipa pesa yako, nenda kachukue mzizi wa mpapatiko na chumvi ya mawe, choma kwa manuizo ya kusema kwamba fulani bin fulani anilipe deni langu, basi atakulipa. Lakini kwenye mapenzi, chukua mpapatiko, chumvi, baruti, fanya moyo wa mtu upapatike. Hapo unaweza kuweka mliliwa, unaweza kuweka tinginya, unaweza kuweka kalilalila, ukachoma, halafu majibu ukayapata mazuri kabisa. Bwana, mimi kawaida yangu ni kuwaleteni masomo, lakini nitakushukuru kama ukiendelea kuniunga kwa kusubscribe channel yetu hii, kulike, comment na kushare. Lakini ukaenda kule TikTok ukanitafuta kama Kapilima Spiritual au Kapilima Production, Facebook ukanitafuta Dr. Kapilima au Maarifa Yangu au Mbui Chawagi Dawa za Asili, lakini kule Instagram ukaenda kunitafuta kama Khalid Kapilima au Kapilima Abo au Mchawi 88, lakini kule Twitter ukanitafuta kama Kapilima Medicine. Lakini tutakushukuru kama utakuja dukani kwetu Gongo la Mboto Mwisho, uje ujipatie dawa za jumla na rejareja, au ofisini kwetu kwa tiba na ushauri. Lakini sisi tunatuma dawa mikoani na nje ya nchi kwa uaminifu mkubwa kabisa, na tunatibu maradhi mengi sana, mfano kifafa, sikoseli, matatizo ya kisukari, vidonda vya tumbo, PID, fangasi sugu, H. pylori, vidonda vya tumbo, pumu ya ngozi, pumu ya kawaida. Yote haya tunatibu. Matatizo ya mifupa, mtoto wa jicho, lakini tunatibu matatizo yote yanayohusiana na ngozi. Sisi tunatibu tezi dume, matatizo ya nguvu za kiume, majini mahaba, majini wachafu, mivizukule. Tunatibu katika tiba za kuondoa vitu vibaya kwenye nyumba, kusafisha nyumba, kusafisha mwili, lakini nyota, mambo ya pete, yote haya tunatibu. Kinga za mwili, mashamba, biashara, mivuto ya biashara, kumrudisha aliye mbali, kumvuta aliye mbali, yote haya tunahusika nayo. Karibu sana ofisini kwetu au dukani kwetu uweze kupata msaada kwa 0763220257, 0763220257. Utanipata WhatsApp na kawaida, lakini njoo ujiunge katika grupu letu WhatsApp ili uweze kupata mafunzo mengi zaidi.